Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Lakini by the way, Baleke na Phiri mimi ni wachezaji ambao kuondoka Simba wameniumiza sana moyo. Wenye haki ya kuondoka Simba sio wale jamaa, kuna watu wakatakiwa wang'oke.
Hebu tutajie hawa ambao unahisi wewe huenda panga lako lingetua huko.
Wa kwanza ni Saido Ntibazonkiza. Unajua tunaona kama timu mfano wa Yanga namba 10 mwenzake ndo mfungaji bora. Lakini sidhani kama Saido hata kwenye ligi ana goli 3. Unaelewa vizuri? Ina maana ana mchango mdogo kwenye timu, yule ndo wa kumwacha kwanza. Tunasema haya, acheze na mmoja. Sasa una Kanuti, una ule Bakasari utamwacha. Wewe kiungo unacheza dakika zote zile Zanzibar, unataka hadi ya njano, unasema wewe ni kiungo namba 6. Wewe kiungo kazi kweli?
So huyu sio mtu wa kazi chafu.
Au sio wa kazi chafu. Watu wanataka watu wa kazi chafu. Nga nganga. Kwa sababu dabi unakutana pale kati kuna viungo kazi. Ukikutana hii ya dabi ya Azam na Simba pale kati kuna viungo kazi, usilete masiala.
Lakini semaji alisema huyu anakuja kuchukua mikoba ya wale watu ambao walikuwa wanakata umeme enzi hizo, wakaondoshwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akasema huyu sasa ndiyo mrithi sahihi.
Ahmed Ally bwana. Ahmed Ally ashaye kusema kwamba Simba hatotomsajili mchezaji ambaye haitwi timu ya taifa. Yaani ile column ya timu ya taifa lazima awepo. Mchezaji anaokuja Simba ya sasa. Kwamba lazima timu ya taifa itwe.
Kwani hao tuliowasajili hamna hata mmoja ambaye yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Jamani, AFCON si inaendelea lakini wenyewe wako Bongo. AFCON inaendelea, wachezaji wako Bongo, ina maana waliosajiliwa hamna wa timu ya taifa hata mmoja. Kwanza usajili wote tuliofanya hamna mchezaji ambaye yuko timu ya taifa. Nani? Kuanzia wa ndani hadi wa nje. Kuanzia mchezaji wa ndani hadi wa nje. Katika usajili tuliofanya hamna aliye timu ya taifa hata mmoja tuliosajili msimu huu. Ina maana ni wachezaji wa kawaida. Ndio hizo siasa za Bongo. Sema tusiwa clash sana. Tuwape muda tuwaone katika mechi. Ila kama huyo aliyetoka top scorer wa ligi ya Zambia ni mzuri kwa
namba hazidanganyi.
Football is a number, the number not lying. Na kwa ligi aliyocheza na timu yake ya nafasi iliyoshika ni nzuri. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wachezaji wazawa wakina John Bocco na wengineo maveterani pale wakina Saido na nini. Naona Saido ameenda kwao. Watu wachie wachezaji wetu. Saido si yuko Burundi saizi?
Kaenda kupikwa.
Sasa ni mapumziko gani? Kaenda kujiandaa. Wao washangaa wachezaji wakapigwa misumari mwanangu asielewi. Wawaache wacheze.
Au Binikramo.
Au Binikramo yuko benchi hajulikani atapona lini. Wawaache wacheze. Yaani tatizo mpira wa Tanzania bwana. Akisajiliwa mchezaji ambaye anahisi anakuja kuchukua namba ya mtu, basi wanaanza kulogana. Hawa wachezaji waliosajiliwa muwaache wacheze. Kama ni kiwango na wenyewe onyesheni kiwango chenu na wenyewe onyeshe kiwango chao, mwalimu achague wa kuanza. Lakini masuala anatoka huko mchezaji mzuri akija Simba anabuma. Hii ni kawaida. Hachezi. Ushaelewa? Ina maana kuna vitu behind the scene tunafanyana sisi kwa sisi. Tuachane na haya mambo na hawa kina Saido maveterani ndo sana sana. Unajua wazee wengi ndo washirikina wanajua waganga hao.
Hebu tuje hapa kwa Bocco. Wanasema Mungu wa Bocco au mganga wa Bocco anajua sana. Wewe unazungumziaje kuhusu hili?
Yaani kwa level aliyofikia Bocco kumuona anapata namba Simba ndio maana watu wanazungumza hilo swala kwamba haiwezekani na kiwango anachokionyesha uwanjani bado anaendelea kubaki na kupewa namba. Ina maana wanatafuta tu njia nyingine. Wangetafuta tu njia nyingine ya kumstaafisha kwa heshima. Namba yake akasajiliwa kijana ambaye ana uwezo wa kuwa hata na mchango kwenye timu. Kwa sababu John Bocco kwa hatua aliyofika yule anaingia uwanjani labda kwa msimu anza kacheza mechi 2 au 3. Haifai. Kwa tungetafuta vijana wengine ambao watakuwa na changamoto kidogo kwenye timu. Wanza kaleta challenge kwamba hata striker kimataifa akipumzishwa anaingia mzawa yawe ana kitu. Mbona wapo tu?
Lakini si ndo kama hivi mnatoa kina Jean Baleke ambaye hajaenda sana kiumri, mnaleta wachezaji ambao unaona hapa kama shughuli haipo hivi.
Wale wachezaji tuliowasajili bwana, ukiangalia miaka yao
26 yule Michael Fredi.
Michael Fredi Joseph yule. Ukimwangalia Bakasari tuambia na 26, lakini ukiangalia muonekano wao unaongopa. Muonekano wao ni uongo.
Zile ni namba tu.
Ya.
Zimechezeshwa.
Hamna wale, yani ule unajua jamaa ukiwaangalia hivi. Haya tukomae.
26 ile pale. Unaona kama watu wanamfananisha na Onyango fulani.
Yani unajua Sema labda uende wamelishwa vizuri. Sasa tutasemaje? Lakini ukiwaangalia kwa follow Bakasalo ambaye sio ana miaka 26, mimi siku ile anatoka nani Zanzibar, mimi nilimuona live.
Live kabisa.
Yaani yule jamaa mimi na miaka 30. Nikisimama mimi na yule, yani mimi mtoto mbichi.
Wewe bado sura mbichi kabisa.
Yani sura mbichi. Shaelewa. Jamaa sura imebondeka bondeka sana yule. Kama muuni fulani hivi, afu unaambiaje na miaka 26. Sema ndio hivyo mpira wa Tanzania na vyeti vya kuzaliwa. Unajua wale jamaa washajua miaka ndo ajira yao. Kwa wanaweza akachekecha tu lote likawezekana. Kwa tuendelee kumuomba Allah wanaokuja waingie kwenye mfumo. Wakibuma Simba msimu ujao klabu bingwa hatushiriki.
Klabu bingwa?
Hatushiriki. Hii kamari tulioicheza.
Kamari wanasema hivi kamari kacheza kocha au ni viongozi?
Kocha na viongozi wote bana. Mi siwezi kumlaumu mtu. Hawa watu wameshirikiana kuwaleta wachezaji. Kwa sababu si upo pale kocha na wameletwa na wewe uko pale, maana wewe una mchango wako. Kwa hiyo hii kamari bana, tumebeti, tumecheza kamari. Mungu ibariki itiki. Mungu ibariki ikibuma msimu ujao klabu bingwa tushiriki. Kwa sababu sikiza nikwambie, Azam yuko on fire. Azam ya moto, Yanga ya moto. Ushanielewa? Na ukiangalia msimu wa Azam, unajua Azam ya mwaka jana na mwaka juzi ilikuwa ikifikaga nani dirisha dogo la usajili tulikuwa tushaacha pointi 7 8. Lakini angalia tuko nao hivi, tunakimbizana nao. Ina maana yule jamaa Azam akitupiga tu ashachukua nafasi yetu. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana ligi ya msimu ni ngumu, na huu utani tunaoleta huu, hawa namba 3 backup yao tujaipata mpaka leo, namba 3 na namba 2. Kwa lolote linawezekana. Ushaelewa? Lolote linawezekana. Kwa mimi naamini kabisa kabisa kabisa. Yaani kamali tunayocheza bana, tuombe Allah atusaidie itiki.
Itiki, isipotiki.
Atushiriki klabu bingwa na shirikisho msimu ujao nadhani haitakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa tumebeti kamari ya kipuuzi sana na tutaongea vibaya mno.
Hivi kwenye ule usajili wachezaji ambao wameweza kuingizwa katika hili dirisha dogo, ni mchezaji gani ambao unaona hizi namba zake afadhali hata kwa mbali zinaridhisha?
Huyu aliyetoka Zambia, Michael Fred, kidogo ukimwangalia hata mwili wake unaonesha yuko strong, na namba zake ni nzuri na sio namba za zamani. Unajua Jobe ukiangalia rekodi yake ni ya zamani. Umeelewa vizuri? Ushaelewa. Jobe rekodi yake ni ya zamani. Ukiangalia rekodi za huyu jamaa ni za sasa. Kwa kuna utofauti kidogo. Kwa huyu Fred mimi namuona kidogo ana kitu anaweza akatusaidia. Ila nilitamani kama Fred angemkuta Baleke.
Wangekuwa wanapika pamoja.
Wakawa wanapiga tele 442 ile ingetusaidia sana. Lakini sema mfumo huu wa striker mmoja na viungo na nini ndio umesababisha tusajili wa wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini hichi kitu kinahitaji sana muda na maombi kuingia kwenye mfumo. Muda na maombi. Hawa wachezaji bana tunahitaji sana kuwaombea.